Kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa nacho ni kipindi baada ya kutoka kwenye msiba mkubwa wa mheshimiwa aliyekuwa rais wetu John Magufuli, lakini vile vile bado tunaishi katika zama za rais mwingine, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na tumeonelea vile vile katika mambo ya kuyafanya hapa, kwa sababu waliokusanyika leo ni maimamu, ni viongozi ambao siku za Aljumaa wa Tanzania wako chini ya mimbari zao. Ningeomba tusome dua maalum kwa ajili ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na dua hiyo mimi nitatia Fatiha. Sheikh Mbukuzi yeye ndio ataomba Mungu au atachagua ni imamu nani aombe Mungu, lakini mimi ndio nitatia Fatiha. Fatiha hii malengo makubwa inshallah, kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhan na kwa baraka za vinywa vya maimamu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya dua itakayoombwa iwe Mama Samia kwa dua hii Mungu ampe afya njema, lakini vile vile Mungu ampe uzima, aina zote za maradhi mama yetu ambaye ndiyo rais wa nchi amuondolee. Lakini vile vile unapokuwa katika uongozi kama ule, hasadi zinakuwa ni nyingi, mabalaa yanakuwa ni mengi. Inshallah kwa baraka ya Fatiha hii basi aina zote za hasadi zimeondokee Mama Samia Suluhu, na yoyote anayemkusudia kwa shari basi shari yake mrudie yeye mwenyewe, ziwe ni shari za watu, ni shari za majini, ni shari za maibilisi. Lakini vile vile cheo alichokuwa nacho ni kikubwa, kinahitajia hekima, busara, utulivu. Mwenyezi Mungu tunamuomba ampe busara, azidi kumpa hekima, ampe utulivu, ili aipeleke nchi hii mahala palipokuwa pazuri kama wenzake walivyopita. Al-Fatiha.
يا الله وحسن خاتمة. اللهم ربنا عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم ربنا أجر بفرجك عاجلة علينا وعلى كافة المسلمين، وعافنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.